Tupo USA hapa, tunakuja tushauri ninyi vijana kuhusiana na social media. Unajua watu wengi wanaenda social media kuposti kitu chochote kile ambacho anachojisikia aposti, lakini ujue kitu ambacho unachokiposti leo kina affect maisha yako ya baadaye. Unajua kuna wakati unaweza ukaposti kitu mwenzio akachukua ile video clip alafu akaiweka kwenye simu yake, wewe ukadhani labda umevuta ile video haitaonekana tena, kumbe wenzio wamekuwa nayo, na hiyo inaweza ika affect maisha yako ya baadaye. Tunaona watu wengi sana wanaenda kwenye mitandao kama Instagram, wengine wapo TikTok, wengine wanaenda YouTube, wengine wanaenda kwenye mambo mengi sana ambayo tunayajua sasa hivi yanaonekana huko mitandao ya kijamii, na hichi kitu kinasumbua sisi Wakongomani na Waafrika wote ambao wapo Marekani ambao tunatuma vitu mtandaoni. Tunajua siku za baadaye vinaweza vikaathiri maisha yetu na familia zetu kwa ujumla. Kwa ninyi ambao mnaoposti mavideo, mimi nawaambia muangalie video gani au video ya aina gani ambayo unaweza ukaposti kwenye mtandao wa kijamii, kwa sababu kesho kesho kutwa isije ika-affect maisha yako wewe na familia yako ambayo inahitaji wewe uonekane kama baba siku za baadaye, mwingine uonekane kama mama. Hasa mtu akiona wewe mama unaonekana na video ambazo ni mbaya huko mitandao ya kijamii, ni kitu ambacho sio kizuri. Jitahidi uangalie nini unachokiposti, angalia picha gani unayoiposti, angalia nguo gani unayoivaa. Hiyo itakusaidia kwa maisha yako ya baadaye na maisha yako kuwa maisha ambayo hayana wasiwasi kabisa. Ulikuwa na mimi Hussein Kubwa, usisahau kusubscribe channel hii. Tunakupa ushauri kwa wewe kijana ambaye unayependa kuishi Marekani, na maendeleo ndiyo kazi yetu. Asante.